Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Andika somo letu linasema, kwa nini tuombee wilaya zetu? Kwa nini tuombee vijiji vyetu? Unaweza ukasema kwa nini tuombee wilaya, vijiji na mkoa? Injili ya Marko sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Kabla ya kusoma mstari wa 18, tuanzie mstari wa kwanza twende wa 18 na wa 20. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Mstari wa 2. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6. Na alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Kwa sababu amemwambia, pepo mchafu mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Somo ninalofundisha sasa hivi ni somo la kimkakati, somo lenye malengo na somo lenye sababu. Bwana Mungu ametusaidia, na kama Mungu ametusaidia, jambo la kwanza inabidi tujitambue. Sisi kama kanisa inabidi tujitambue, wito wetu ni nini? Bwana ametuita tufanye nini? Bwana ametuita, ametupa majukumu gani? Bwana ametuita tutende nini? Bwana ametuita tufanye nini? Bwana ametuita tutende nini? Bwana ametupa majukumu gani kwenye shamba lake? Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu kwenye shamba lake. Kwa kanisa letu la Christos Assemblies of God tunayo majukumu ambayo Mungu anataka tuyatekeleze. Kwa jukumu mojawapo kubwa ni kuhakikisha tunamjengea Bwana madhabahu kila kijiji. Hatuwezi kwenda kwenye vijiji bila kwenda wilayani, na hatuwezi kwenda wilayani bila kwenda mkoani. Hatuwezi kwenda kwenye vijiji bila kwenda wilayani, na hatuwezi kwenda wilayani bila kwenda kwenye mkoa. Tumesoma Injili ya Marko sura ya 5. Tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akaenda katika nchi ya Wagerasi. Maana yake alikuwa anahubiri Injili. Biblia inasema Yesu alikwenda kwenye vijiji na kwenye miji akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini ukiangalia Yesu alikuwa na watu wa aina kama tatu. Watu wa kwanza, kundi la kwanza ambalo Yesu alikuwa nalo au ambalo alilihudumia, kundi linaloitwa Nifate. Ili kundi utalikuta Injili ya Luka sura ya 6 ule mstari wa 12, Luka 6 mpaka ule mstari wa 16. Ikawa siku zile aliondoka mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha na kumuomba Mungu. Na kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Kwa hapa tunaona Yesu alikuwa na kundi ambalo ni la mitume, lakini hili kundi linaitwa Nifate. Kwa nini ni Nifate? Luka 5:27. Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifate. Kwa hawa mitume aliwakuta kabla wajawa mitume, akamwambia nifateni. Kwa kwenye kanisa tuna makundi, na kundi la kwanza linaitwa Nifate. Lakini kundi la pili ambalo Yesu alikuwa nalo linaitwa Kaa Nami. Kundi la kwanza linamfuata Yesu, kundi la pili linakaa na Yesu, kaa nami. Tunapohubiri watu wakamwamini Yesu, wanamfuata Yesu. Lakini hatua ya pili lazima hawa wawe transformed, wakae na Yesu, kaa nami. Ukisoma Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akaaye ndani yangu na mimi nitakaa ndani yake. Kaa nami. Kwa hawa ni wale ambao wameamua kukaa na Yesu. Yesu alipo wapo. Lakini kundi la tatu ambalo utakutana nalo kwenye kanisa ama kwenye utumishi wetu ni kundi linalosema au linaloitwa omba nami. Omba nami, kesha nami, funga nami. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47, akaenda na wanafunzi wake mlimani kwenda kuomba kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa mahali pale anawauliza, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kukesha nami. Alienda nao kuomba, wakuomba wakalala.
Aendeka nao Luka 22:39-47, kaenda nao kuomba. Wale jamaa wa kuomba japo walienda kuomba. Yesu anawauliza, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kundi la tatu, omba nami, nifate, kaa nami, omba nami. Kwa Mkristo anapoitwa anamfuata Yesu, lakini lazima aingie hatua ya pili ya kukaa na Yesu na aingie hatua ya tatu ya kuomba na Yesu. Maana yake anabadilishwa. Anasema wayaonapo matendo yenu wamtukuze Mungu. Maana yake unakuwa transformed, unabadilishwa. Badala ya kuwa Sauli unakuwa Paulo. Paulo anasema sio mimi nayeishi ndugu zangu, ni Kristo ndani mwangu. Kwa tunapohubiri Injili tutakutana na watu wanaomfuata Yesu. Watamfuata Yesu na makando kando, watamfuata Yesu na bangili zao, watamfuata Yesu na uchawi pia wanao mkononi. Kasoma habari za Simon mchawi. Alipoona watu wanajazwa Roho Mtakatifu aliwaambia, jamani, naomba mniuzie upako. Matendo ya Mitume 8:18 mpaka 24. Na mtu mmoja, mstari wa 9, jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Kwa kazi yake ya kwanza Simoni ulikuwa ni uturutumbi. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9 hadi 24. Simoni mchawi ndio kazi yake. Alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wote wakamsikiliza, tangu mtoto mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ana uweza wa Mungu ulio mkuu. Wakamsikiliza kwa sababu alikuwa akiwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Mstari wa 14. Na mitume walipokuwepo Yerusalemu, waliposikia kwamba Samaria wamelikubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wakabatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18, angalia hapo. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni nyinyi kwa Bwana yasinifikie mambo haya mliyosema hata moja. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa tunamuona Simoni kaokoka, lakini baada na mawenge, baada na mawazo ya uganga uganga, baada anafikiria, kamfata Filipo, lakini hana moyo mnyofu. Kwa tunapoanza kuhubiri Injili, hatuwahubirii watakatifu, tunawahubiria wenye dhambi. Kwa watakuja na dhambi zao. Kazi yetu sisi ni kuwaosha vidonda. Kwa huyu Simoni akamfata, anakwenda ana mawazo kwamba kila kitu kinauzwa kanisani. Kwa sisi ambao tunahubiri kwenye television, kuna wakati mwingine mtu anakupigia simu, mchungaji, naomba maombi, nilipe shilingi ngapi? Unamuuliza za nini? Anaambia za kuniombea. Ukaambia siuzi chochote, mimi naomba tu. Haya, niombee tu basi. Shingo upande, amezoea kununua. Bwana sifiwe. Kwa waganga wananunua, kwa Mungu hatuuzi, tumepata bure, tunatoa bure. Kwa hapa tunaona Simoni mchawi kamfata Filipo mhubiri, kaamua kufuatana naye, lakini ana mawenge ya kila aina. Kwa kanisa tutakutana watu wa namna hiyo, lazima tuhakikishe tunawageuza kutoka kwenye kumfata Yesu wakae na Yesu. Kwa kumfata Yesu hakuna masharti, kukaa na Yesu ni mchakato. Kwa sio kila mmoja atakaa na Yesu. Kukaa na Yesu kuna utaratibu wake. Kukaa na Yesu kuna kanuni zake.
Kukaa na Yesu kuna desturi yake. Kwa kukaa na Yesu ni hatua ya pili. Kwa unapoenda kuhubiri, hakikisha watu wanamfuata Yesu kwanza. Maana yake usiweke masharti yasiyokuwa na maana. Kuna vitu vingine unavifundisha ukiwa ndani ya nyumba. Mtu kashatoka alikotoka, anaingia ndani anafundishwa kukaa na Yesu. Ndio maana kuna watu hamwezi kuja na watu ambao hawajaokoka kwenye ibada, mnafikiria ibada ni ya watakatifu tu, kitu ambacho sio kweli. Ibada ni mwaliko. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Tunapiga mbiu watu waje kanisani. Lakini leo mnakaa peke yenu, mnabebana peke yenu, wale wengine mnawaacha kwa sababu sio wa kanisa lako. Hujui wito wako. Kanisa ni mahali pa ukarabati. Nyumba ya Mungu ndiyo kuna ukarabati wa roho za watu. Waache waje wasikie. Kwa hiyo lazima unapokuja na kwenye ibada, njoo na rafiki yako. Sio kazi yako wewe. Kazi yako namwambia nifate twende kanisani. Kazi yako namwambia nifate twende kanisani. Kanisani Mungu atasema naye. Mimi nilipookoka niliweka msimamo wangu. Msimamo wa kwanza nikamuuliza, jamaa ameshanielewesha wokovu maana yake ni nini. Lakini swali langu la kwanza nikamuuliza, nyinyi mliookoka, mkiokoka mnahama makanisa, mnahama madhehebu. Lakini kwenye ufafanuzi wa kuokoka umesema kuokoka ni kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa madhehebu kuna kujaje? Tumeshaongoza sala ya toba, lakini msimamo wangu, dini yangu naipenda, mimi Mroma. Kwa naondokaje kwenye kanisa niende kwenye darasa? Mimi akili yangu ilikuwa inagoma. Kwa huyu Bwana Mungu akamsaidia, alikuwa anajua nauliza nini. Akaniambia, nimekwambia kuokoka ni kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Aliyekwambia unahama dhehebu ni nani? Na mimi nilikuwa nataka nijibu kwamba kuokoka ni kuhama dhehebu, nisingeenda kanisani kwake. Lakini akajua kwamba mimi bado ni namfuata na makando kando yangu. Kwa nikamwambia nashukuru sana kwa jibu hilo. Kwa hiyo Jumapili ijayo nitasali misa ya kwanza kwetu, misa ya pili na kwenda kwenu. Akaniambia no problem. Kwa saa 12 nikawahi kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, nikamalizana naye. Saa 4 nikaondoka naye kwenda kwa Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia swali la pili, bro, warokole huwa mnalia. Sasa mimi naanzaje kulia? Kwa sababu sisi kwetu Roma unaingia kwa utaratibu, kutembea kwa utaratibu, unapiga goti kwa utaratibu, unasimama kwa utaratibu, unaimba kwa utaratibu. Sio kama ghasia za kwenu hizi. Mara huyu analia, mara huyu anaimba. Kule kwetu ni utaratibu. Kwa kama watu wa Matendo ya Mitume walipoona watu wamejaza Roho Mtakatifu, wanamwambia Petro, mbona mmelewa asubuhi? Akamwambia wazee, hatujalewa, tunanena kwa lugha. Kwa jibu alilonipa Mgisa Mtebe, aliniambia wanalia kanisani wenye sababu za kulia. Kama hauna sababu ya kulia usilie. Nikamwambia very good, ninakwenda sitalia. Kwa sababu nilikuwa napiga picha mwanamume mzima anaanzaje kulia kanisani? Naanzia wapi? Hata wewe nikikwambia hapa ulie sinagoma jamani. Inakataa. Lakini kwetu kwa sababu ni sheria, kusimama ni sheria, kupiga magoti ni sheria, mimi nifikia na kulia ni sheria. Unanielewa maswali? Nifuate. Nimeshakuwa mfasi, lakini na maswali, nataka majibu. Kwa sababu kijijini kwetu liliwahi kuja kanisa likawa linahubiri, watu wanabadilishwa dini, wanapewa Phoenix mpya, baiskeli ya Phoenix. Kwa vijana wengi wakahamia kanisa lile wapewe Phoenix. Baba akaniambia, ukienda kuchukua Phoenix mimi sio baba yako. Kwa sasa Mgisa amehubiri, hajasema Phoenix, ngoja nianze kutega kama kuna Phoenix. Nikisikia Phoenix sitaenda. Kwa sababu kanisa linalogawa Phoenix la nini? Phoenix ikiisha, sina msalaba umeisha. Kwa mtu anapookoka anakuwa na maswali. Usikatae kumjibu. Usikatae kumfundisha. Omba hekima ya kuwajibu ambao wanataka majibu kutoka kwako. Lakini namwambia sisi ni watu wa kulia, lazima tulie. Mimi naliaje? Kwa yule ndugu akaniambia, akamwambia okay fine, mimi sitalia. Kwa nikaenda kanisani nikiwa na msimamo sitalia. Lakini msimamo wangu wa pili nitakuwa nasali misa ya kwanza kwetu, misa ya pili kwao. Naye akaniambia hakuna shida, hakugusa dhehebu langu. Na angeligusa tungeligombana. Lakini kadri nilivyokuwa nasoma Biblia naanza kuelewa vitu kadha wa kadha. Unaonaje mama ujifungue mtoto? Siku hiyo ya kwanza mtoto anaongea, unaweza ukamweka chini. Najua hapa kuna tatizo. Mama nyonyo, siku ya kwanza nyonyo. Unajua huyo mtoto karuka ngazi huyu. Unamweka chini kwanza. Kwa Sababu lazima anasema tukulie wokovu. Tunakuliaje wokovu? Usiruke stage. Kwa leo tuna watu wanajaziba kwa sababu waliruka stage. Kunacho mshukuru Mungu, nikaenda kanisani. Nilipofika kule kanisani, nikatoka misa yangu ya kwanza, nikaenda misa ya pili. Kwao inaitwa ibada, sisi kwetu tunaitwa misa. Kwa nikaingia kanisani kwao, nikakuta wanavyoendelea, wanapiga makofi na mimi naweka humo humo tu pole pole. Amenibana hapa, kakaa hapa na mimi nimekaa hapa. Baadaye mchungaji wao ambaye alikuwa ni mchungaji wetu, alikuwa ni mwalimu wetu, anaitwa Joshua Benjamin Wawa, mtu wa Singida Mtinko. Alikuwa mwalimu wetu, anatufundisha somo la mathematics na chemistry. Kwa akahubiri injili. Sijui nililia saa ngapi, usiniulize. Alihubiri mahubiri, mimi nikajikuta wanaita watu mbele, mimi ndo nimeenda wa kwanza, halafu nalia vizuri, yani kwa kiwango cha kinachoeleweka. Sasa nimeshatoka kwenye ibada ndo nakumbuka nilikuja kwamba sitalia. Nimelia saa ngapi? Sielewi kilichoniliza, ila nilikuwa naona mbingu mbingu kama Bwana anarudi sasa hivi. Kwa nikafika pale, wakaita watu mbele, nikaenda, machozi yangu mimi mwenyewe mpaka shati imeroa. Nikamwambia nimeelewa, ibada zenu ziko hivi. Akaambia, nikamwambia kuanzia leo hapa ndipo nitakaposali, nimeshaelewa. Lakini angenivaragiza kwa jeuri ya maandiko asingenipata. Sababu nilikuwa nauliza swali na ninajibu. Kwa usije ukafikiria wanaokuuliza maswali hawana majibu. Wana majibu kutokana na wanachokielewa. Jaribu kuomba hekima ya kukusaidia ili uweze kuwafikisha ili wakae na Yesu. Kwa yule Bwana akalisaidia, leo hii inaendelea kwa sababu hakunikaba koo kabla ya kukabwa. Vitu vingine mwachie Mungu mwenyewe. Lakini angesema hapana, kanisa lako na kanisa lenu na kanisa letu havifanani, jitenge, tokeni katikati yao. Sawa. Kama angenipata sijui. Aliacha ile, anajua neema ya Mungu ndiye inayofanya kazi kwa mtu. Ndio maana mimi leo nikiwa nahubiri sishughuliki na dini ya mtu, nashughulika na Yesu anayeokoa. Dini hainisumbui. Dini haina mwenyewe. Bwana sifiwe. Mtu akiamua kuokoka ataokoka bwana. Kwa baada ya kukaa kanisani sasa ndio tunaanza kufundishwa. Tukaeje tuliokoka, tuenendeje, viko kanisani. Kwa Yesu hapa anakuwa na kundi ambalo sasa tayari limemmeza yeye. Utaliona Injili ya Luka sura ya 10, akawatuma wawili wawili wamwakilishe. Akasema akawatuma wawili wawili, jumla walikuwa 70. Yakaenda makundi ya watu wawili wawili, walikuwa ni watu 70, jumla ya makundi 35. Kwa na sisi hapa Christos Assemblies of God tutakuwa na makundi ya kila wilaya. Watu watakaoenda kwenye wilaya kutuwakilisha huko kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Yesu akawatuma wawili wawili. Kwa akagawanya wanafunzi katika makundi ya wanafunzi wawili wawili, jumla 35. Akaambia nendeni mkaniwakilishe. Biblia inasema Injili ya Luka sura ya 10, wakaenda Yesu alipokuwa anakusudia kwenda. Mwakilishi hajiwakilishi, anamwakilisha aliyemtuma. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10 hadi wa 20, Biblia inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie waende kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Lakini mstari wa kwanza, basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70. Kwa na sisi tumeamua tutagawa kanisa letu ndani ya makundi 139. Yesu aligawa makundi 35, sisi tutagawa makundi 139. Tutawatuma watu kila wilaya waende wampeleke Yesu kwenye hizo wilaya alipokuwa amekusudia kwenda. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, akawatuma wamtangulie kwenda mahali ambapo yeye alikusudia kwenda. Kuna mahali Yesu anakusudia kwenda, kijijini ulikozaliwa, kwenye wilaya yako, kwenye mkoa wako, Yesu amekusudia kwenda, anakutuma wewe umtangulie. Kwa hawa wakaenda wakiwa kwenye makundi 35. Yesu akawaambia, mstari wa 16, Awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi. Kwa Yesu anakutuma usikilizwe. Kwa lazima uwe na ujumbe kwenye wilaya, uwe na ujumbe kwenye mkoa, uwe na ujumbe kwenye kijiji. Kwa sio Yesu anakutuma unaenda wilayani kula michembe. No, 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 no. Anasema awasikilizaye nini? Anasikiliza nini? Anasikiliza neno. Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia. Awasikilizaye nyinyi, akina nani mliokwenda? Awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi, naye awakataye nyinyi anikataa mimi, naye akataaye mimi amkataye aliyenituma. Mstari wa pili, Luka 10:2. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Kwa hapa tunaongelea kufanya kazi ya Mungu. Miaka uliyookoka imetosha. Umekaa sana benchi, sasa Yesu anakupa namba. Ndani yako kuna kipawa. Kipawa lazima kifanye kazi sasa. Wokovu ni majukumu. Na watu hawawezi kusikiliza kama una neno la kukufanya wakusikilize. Simon mchawi alisikilizwa kwa sababu alikuwa anaroga. Tumesoma Matendo ya Mitume 8:18 mstari wa 8 hadi wa 24. Simoni mchawi alisikilizwa na watu wote. Kwa nini? Kwa uturutumbi wake. Na aliwaambia watu, mimi na nguvu kuu, mimi ni Mungu duniani. Watu wakakaa pale wanaangasua macho, wanamsikiliza. Juzi nilikuwa naangalia kwenye televisheni waganga wa kienyeji wale wanajiita machifu, wakawa na wanasema, wanahutubia kwa mbwembe kweli kweli kwamba wao wanaongea na milima, wanaongea na miti, inatoa mvua. Kanisani hakuna kitu kama hicho. Sio walikuwa Ruvuma, mkwaona? Nyinyi mko rohoni, ukiona unazima. Sisi huwa tunasikiliza mpaka mwisho. Kambi inasemaje? Kwa yule bwana akatuzi yake sana watu wa makanisani na misikitini, kwamba wao wana nguvu, sisi hatuna nguvu. Nataka niwaeleze, washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Saa yao ya kushuka imefika. Huwezi kumlinganisha Mungu na jina lake na mizimu. Wanatamba wao, wanaongea na ardhi, wanaongea na milima, wanaongea na miti. Aliyeumba hiyo milima na miti ni Mwenyezi Mungu. Nani mkubwa kati ya hapo? Lakini leo hii unaweza ukazimwa data kwamba sisi waganga wa kienyeji tuna nguvu. Mmezipata wapi? Simoni mchawi aliaibika, na wao wanaenda kuaibika kwa jina la Yesu. Mungu aziakiwi. Huwezi kumlinganisha Mungu na mizimu. Nikamwangalia yule bwana anatamba, mganga wa kienyeji kapewa platform bwana. Lakini Mungu anayeshindana naye anaitwa jiwe kura pembeni walilokataa waashi. Yesu anasema, sikilizeni wapendwa, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Pelekeni watenda kazi wakavune. Mstari wa 3 anasema, enendeni angalieni. Tahadhari. Unapoenda kupeleka injili, nenda kwa tahadhari. Na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Mbwa mwitu akija kushambulia haji mmoja, wanakuja wengi. Kwa maana yake injili itapata upinzani mbele, nyuma, kati ulipo utapingwa. Perpendicular distance. Anasema angalieni, watch. Na watuma kati ya kama kondoo ndani ya mbwa mwitu. Wale mbwa mwitu wanakuja 100, dakika 2 kondoo hayupo. Kwa vita vya kiroho si vya rere mama. Nimesema uangalie hilo. Kwa unaposoma injili anasema angalia, maana yake tutakwenda wilayani, tutakwenda vijijini, lakini kule wachawi watasema wamekuja mpaka huku. Wewe utakwenda peke yako, mko wawili, wao watajikusanya wilaya nzima kuhakikisha kwamba hiyo kazi haifanyiki. Lakini tunawaambia tumeshajiandaa. Kwa tahadhari itakusaidia wewe uende kiroho. Tunataka kwenda wilayani, lazima tuende kwenu ulikozaliwa, ambako ukijenga nyumba ya bati wanakuroga, huko huko tunapeleka kanisa. Kwa lazima ujipange sawa sawa. Ndani ya miaka ijayo utaanza kufurahi. Ziko wilaya ambazo tutakuwa tumefika, tumepeleka injili, kazi imeanza, kila mtu atakuwa anarudi analeta ripoti kwetu, sasa kuna kanisa la Christos Assemblies of God. Injili ya Luka 10:17. Ndipo wale waliporudi. Maana yake tutakutuma, lazima ulete taarifa. Tunapohudhuria ibada kama Jumapili kama hii, tuko watu wangapi? Kwa lazima tujulikane waliohudhuria ibada ya leo ni wangapi, ili isije kafika sehemu tukajisifu kwamba tuko wengi, kumbe tuko wachache.
Ama kwenye kanisa wanakuja wageni, wajulikane ni wangapi wageni wiki hii. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakasema, Bwana, hata pepo sisi wanatutii kwa jina lako. Mimi naongelea furaha. Waliporudi maana yake walileta taarifa. Kwa tunataka taarifa kila wilaya, tunataka taarifa kila mkoa, kwamba watu wangapi wamekuja kwa Yesu, makanisa mangapi yamejengwa. Wakarudi kwa furaha. Furaha yetu ni kuona injili inaenea kila kona. Wakarudi kwa furaha, wakaleta taarifa. Na Yesu akasema msifurahi tu kwa sababu pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Kwa jina la mtu linaweza kuandikwa mbinguni au likaandikwa makaburini. Hawa majina yao yaliandikwa mbinguni. Na wewe nakuombea leo jina lako liandikwe mbinguni. Mbinguni kuna vitabu, kuna kitabu cha uzima na kuna kitabu cha matendo. Kuna majina mle ndani. Kwa wewe kama uandiki, Mungu anaandika. Kuna watu wanaduka, hujui mali zilizomo. Akiingia mtu mara akajigeuza panya, shughuli imeenda. Unafilisika wewe unafikiri una duka, kumbe ulishafilisika. Mali Mungu anaandika. Kwa nini uandiki? Unakuja kanisani kama unaenda nani sokoni. Hata uenda sokoni anaenda na vikapu. Njoo na Biblia, njoo na daftari, njoo na kalamu. Mungu anaandika na wewe andika. Maombi yako yaandike. Yasome, yasikike masikioni pa Bwana. Unakaa unatulia masaa yote kama mtakatifu anaenda mbinguni leo. Andika. Anasema msifurahi tu, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Anamwambia yule aliyeponywa, anamwambia yule aliyetolewa pepo, anamwambia yule ambaye amekwisha funguliwa. Kwa leo tunapokutuma, tunakutuma kwa sababu una ushuhuda. Biblia haisemi Yesu alikaa kwa Wagerasi siku ngapi. Inawezekana alikaa mwezi au miezi 6 au mwaka pale. Kwa sababu Wagerasi, eneo la Wagerasi ni nyuma ya Kapernaumu. Kwa huyu aliyeponywa akakaa na Yesu. Yesu akati anataka kuondoka, akamwambia bro, huyu kijana anamwambia mwalimu, na mimi naomba nikufuate. Yesu akagundua ndani ya yule kijana kuna kipawa. Kufuata maana yake ni ufuasi. Kuna watu wanakupenda, kuna watu wanampenda mchungaji, watammeza, wanaweza kuongea kama anavyoongea. Mtu anabadilisha na sauti inafanana kama mchungaji hivi. Sio mbaya. Naomba nikufuate. Yesu akamwambia yule mtu, umeshapona na una ushuhuda, nenda kwa watu wa nyumbani kwenu. Marko sura ya 5 mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini akumruhusu. Bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubirie mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Kama unanielewa sema amina my friend. Biblia inasema aliye na mwana akosi ushuhuda. Yesu amekutendea, umepona, waambie wengine. Yule mwanamke Msamaria kwenye Biblia, Yesu alipomwambia mambo yake, yule mama akaamini, alienda kuambia watu kijijini, njoni muone. Kuna watu watakuja kanisani kuona. Mnakaribishaje watu? Ibada zenu zikoje? Mnakulaje? Mnaliaje? Mnakemea? Anatafuta kuona. Kwenye kuona kuna mawili, anaweza akabarikiwa ama akakwazika. Kwa kundi la 4 linasema njoni muone. Yohana sura ya 4 tuanzie 27. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke. Lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye. Basi yule mwanamke akauchukua mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu yule aliyeniambia mambo niliyoyatenda. Je, hamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Bwana asifiwe sana. Kwa kuna watu tutawaita waje waone. Kwa watu wanapopona tunatangaza shuhuda zile ili watu waone.
Kwa matendo makuu ya Mungu hayawekwi kwenye kiroba, yanatangazwa. Yesu anasema nayowaambia kwa siri, yawekeni juu ya kiango, juu ya mnara, watu wote wafanyeje? Wayaone. Kwa mtu akipona asimame aseme nimepona. Mtu akifunguliwa aseme nimefunguliwa. Bwana amekutendea muujiza, usiutie kwenye kiroba, tangaza. Kuna watu wamekuja walikuwa walali, sasa wanalala, ni ushuhuda. Unawaambia watu njooni muone. Sikiliza nikwambie, shida yako ambayo imekuleta kanisani, kuna mwingine namtoa kanisani nampeleka kwa mganga. Kwa ni lazima hawa waganga tuwabane vinywa vyao, tuwaambie hata huku Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu anatetea, Yesu anafunguliwa. Tangazeni shuhuda, njooni muone. Na wale wanaokuja kuona usiwape masharti, wamekuja kuona. Kwa tutawapokea kama walivyokuja. Lakini kwenye kuona kwao watalisikia neno. Wakakusanyika kijiji kizima, wakamwendea Yesu. Lakini aliyeshuhudia habari ni mwanamke Msamaria. Huyu mama alikuwa bingwa, alikuwa na wanaume hao watano. Soma vizuri Biblia. Huyu mama alikuwa kiruka njia fulani hivi. Na Yesu akakutana naye, anamuuliza, we mama, kaite mume wako. Akamwambia sina mume. Yesu akasema, kwa kweli umejibu vizuri, hata huyu uliye naye sio wa kwako. Maana alikuwa mkwapuaji. Unanielewa? Soma Yohana 4. Kwa kama Yesu aliongea na mwanamke mkwapuaji, wewe unakataje kuongea na mkwapuaji? Tuwaendee watu walivyo. Kwa Yesu anapokwenda kumuosha mtu, lazima mtu aone uchafu wake kwanza. Lakini mimi ninachotaka nikwambie, huyu mama akaenda akawaambia, kuna mtu kaniambia mambo yangu. Hawakumuuliza yapi, walikuwa wanamjua. Kwa watu wakaja waambiwe mambo yao. Kuna watu wanakuja kanisani sio kusikiliza neno, wamekuja kuombewa na mchungaji Katunzi. Kwa hapa nikawa kama anavyofundisha hivi, naweza kana mboa. Mchungaji anaanza kuombea saa ngapi? Kaja kuombewa. Wewe unamwambia andika wapi na wapi? Piga makofi wapi na wapi? Lazima alale, anasubiri kipindi cha kuamka kuombewa. Kwa kundi la njooni muone huwa ninalala kwenye ibada. Kundi la njooni muone huwa ninalala kwenye maombi. Yaani halina utaratibu, lenyewe limekuja kuona tu. Fumba macho, yeye ananyoa shingo. Nani kalipuka pale? Tafikiri twiga fulani hivi. Anyosha, kaja kuona. Usimwambie fumba macho au kampiga kibao cha usoni, mwache angalie. Kwa kadi anavyoangalia imani yake na jengeka. Kwa sababu kuna watu wanaamini sisi huwa tunatengeneza watu na watu wanalipuka mapepo tumewatengeneza sisi. Kwa mtu anatakiwa observe huyo katengenezwa ama ni kweli. Kwa hiyo usije ukafikiria watu wako kwenye maabara. Ibada ni maabara ya uchunguzi. Sasa mtu anakuja kuangalia uongo upo. Mimi nilikwenda kanisani kuangalia watu wanavolia, nikashangaa mimi mwenyewe nimeshalia. Lakini nienda kuona. Usimzuie mtu. Kuna watu nakwenda kuona kanisani. Aliyekuja kuona ataona. Kuna watu wanatusubiria. Hayo makanisa 12,500 yatajengwa, wanataka kuona. Mimi nawaambia wasubiri, wataona. Narudia, kuna watu wanaamini kabisa haiwezekani. Nakwambia wasubiri, wataona. Hata hili walisema haliwezekani, likawezekana. Tuna imani katika Mungu aliyeanzisha kazi hii na hii ataimaliza. Sema amina kwa jina la Yesu. Inawezekana. Kwa Yesu akamwambia huyu aliyeponywa, nenda kwa watu wako. Mchungaji, una maana gani? Nimesema kanisa letu tunakwenda kila kijiji. Mimi sitakwenda kwenye kijiji ambacho wewe sio kwenu. Tunaanzia kwenye kijiji chako ulikozaliwa. Lakini hatuwezi kwenda kwenye vijiji, tunaanzia wilayani. Kwa kila wilaya ambayo tunaiweka pale, tunaweka kama kituo chetu, kama jimbo. Kwa wilaya kwetu sisi ni jimbo. Lakini kila wilaya maana yake tutajenga makao yetu makuu ya jimbo. Lakini pale pale tunaweka na mradi, aidha shule ama hospitali. Sisi Kazi yetu ni sala na kazi. Sio sala peke yake, sala na kazi. Kwa tunakusudia kwamba kila wilaya tukipata viwanja ni kuanzia eka 10. Jana nilikuwa wilaya ya Magu, nimekwenda mpaka eneo moja inaitwa Nyeunge huko. Ilikuwa ndani kule. Naitembea nchi. Lakini nilienda kuangalia ardhi. Nimekuta pale eka 15 zinauzwa barabarani. Kwa ninasema hivyo maana yake nina moyo wa imani. Ninajua wapi tulipokwama na wapi tutakapopita. Kwa kabla hatujaingia Nyeunge, kabla hatujaingia Magu, hatujaingia Kwimba, hatujaingia wapi Ngudu, lazima tuanze na watu wa Ngudu kufanya maombi. Kwa sisi ambao tunatoka kwenye wilaya zile, sisi ndio waombaji wa wilaya zile from here. Alimtuma tokea pale alipomkuta, nendeni kijijini kwenu, wilayani kwenu, kwenye mji wenu, ukawaambie matendo makuu. Yesu alimtuma mwanamke, nenda kwenye mji wako. Akaenda akawaambia watu wa kwao, njoni muone. Walikuwa wanamfahamu. Na wewe utakwenda kwenu unaongea kilugha chako, watakusikiliza vizuri kuliko mimi. Wewe ukienda utapokelewa kama mtoto, mimi nikienda napokelewa kama mjanga. Kwa tunataka sisi wenyewe tuingie kwenye hizo wilaya. Kwa jambo la kwanza tunakwenda kuomba. Isaya 62:6-7 amesema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, kwenye ardhi ya Nyeunge, kwenye ardhi ya Magu, kwenye ardhi yenu. Unakwenda kuwa mlinzi, unaomba, custodian of that. Unaisemesha ardhi ya kwenu ikalisikie neno la Bwana, sawa sawa na Yeremia 22. Anasema, e nchi, e ardhi, e nchi, e ardhi, e nchi, e ardhi, lisikie neno la Bwana. Wapi? Yeremia 22, twende 22:29. E nchi, e nchi, maana yake e ardhi, e ardhi. Yeremia 22:29. Unaisemesha ardhi. Ardhi ya nani? Ardhi ya wapi? Kumbuka kila ardhi ina wenyeji wake. Kwa lazima tuanze na maombi. Tunaisemesha ardhi ya kila wilaya, ardhi ya kila mkoa, ardhi ya kila kijiji kule tulikozaliwa, Dekapoli. Anasema e nchi, e nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Maana yake ardhi inaweza kuandika. E ardhi, e nchi, e ardhi, e nchi, e kijiji, e wilaya, lisikie neno la Bwana. Tunaanza kupeleka ujumbe wa neno, tunaisemesha kwa maombi. Kwa ardhi ya kwenu, ardhi ya wilaya yenu imeandika habari gani? Juzi nilikuwa Mwanza, nimeenda Bujora pale. Wasukuma hao unaowaona wana kingdom 52, tawala 52. Kwa unawezaje kwenda kushughulika na falme 52 bila kuzijua? Kwa nimefika pale naangalia historia, ufalme wa, ufalme wa, ufalme wa, ufalme wa, ufalme wa Sengerema ni tofauti na ufalme wa Buhongwa. Lakini wewe ukifika unapiga maombi, unaombea Wasukuma. Wasukuma wamegawanyika, wako mara 52. Ila kama hujui unajua Msukuma ni mmoja. Wana ruti zao 52. Na hao ukiwauliza wanasalimiana pia kwa ruti. Hawasalimiani tu, wanasalimiana kwa ruti. Kwa nini wanasalimiana kwa ruti? Wasije wakaoana wao kwa wao. Wanajua Wasukuma ninachokiongea. Lakini mimi haya nimekwenda pale nikajifunza. Nimekaa masaa 3 na kula historia ya Wasukuma. Kingdom 52. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunataka kwenda Usukumani? Unaingia na mguu upi? Unaingia kule, unaingia kwa nani? Lazima ujue hapa alikuwa anatawala nani, ardhi yao imeandikwa, ardhi hii ni ya mwana nani. Unaenda kuikomboa, unamsemesha nani? Sio kwenda tu unafukua ardhi, inaweza kukufikia. Unaweza ukaenda eneo una afya ukatoka kule umekonda. Kwa kuna ardhi zina damu za watu zinapiga kelele, wewe unafika pale na maneno maneno ya kwenye kanga, huwezi. Lazima ujue ardhi hii ni ya mwana nani, unaisemesha according to, unaweka madhabahu. Siku moja nilikuwa namwangalia kocha mmoja wa mpira, akawa anatoa mfafanuzi, anasema hivi, uwanja wa mpira una njia. Kaambia njia? Kaambia usikimbie kama mbuzi. Kwa hiyo akasema hawa wacheza mpira wanafahamu njia. Hey, sisi tunaona wanakimbiza mpira, kumbe wakimbii kama mbuzi bwana. Sasa ingia wewe usiyejua njia mwanangu. Ukipigwa hivi umeenda, ukipigwa hivi umeenda. Kama utakutana na mpira dakika 90, omba Mungu sana. Kwa walimu wa mpira wanajua kuna njia.
Na Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ukitaka kukamata ardhi, kuna njia ya kukamata ardhi. Ukitaka kujenga kanisa, kuna njia ya kujenga kanisa. Ukitaka kukamata soko, kuna njia ya kukamata soko. Kwa tunapotaka kwenda, tunakwenda kimkakati. Kwa hiyo ni lazima tugawanyike namna hiyo. Mimi nimevutwa na nini kwenda Bujora? Sio Bujora tu, mpaka nimeenda kwenye kisiwa cha Sanane. Kuna jiwe la matambiko pale. Nikaenda nikapiga maombi yangu. Nikakwenda kumbe, nikafika pale nikaambiwa upande ule Nkende 1, upande wa pili Nkende 2. Kaambia what is Nkende? Tumbili. Abazira Nkende. Kisiwa cha watu gani? Wazinza. Nkende ndio Nyamunda wa Wazanaki, mzimu wa kichifu. Abazira Nkende. Abazira Nkende. Kwa yule mtu ananitambulisha mimi naelewa kwa sababu najua kijijini kwetu Abazira Nkende ni watu gani. Bwana anasema utakapokanyaga kwa maombi na kwa jina langu, hilo eneo nitakupa. Unapewaje bila kukanyaga? Lazima twende tukanyage kwa jina la Yesu. Kwa mwanzoni tulikanyaga kinkende nkende, sasa tunakanyaga kwa jina la Yesu. Tunataka kwenda kwenye wilaya. Lakini kitu cha kwanza tunataka tupate ardhi. Ardhi ya kila wilaya. Kuanzia kwenye hapo tutakapokuwa na ardhi yetu, tunatoka pale kwenda vijijini, tunarudi kambini. Ndio maana Yesu alitenga mji wa Kapernaum kuwa kambi yake ya huduma. Na kila wilaya tunaweka makao makuu yetu, ndio kambi yetu ya huduma ya kwenda vijijini. Kwa kanisa letu litakwenda kwa mfumo huo. Usikae ukaanza kuongea na watu ambao watakuvuruga mwelekeo wako. Mungu ametupa imani, Mungu ametupa akili, Mungu ametupa ufahamu, tunakwenda. Ndani ya kanisa tuna watu. Mungu wengine ameshawasomesha, wengine ni walimu, wengine si ni wajenzi. Kila mtu kwa taaluma yake. Tutakwenda kutafuta kina Bezaleli na Oholiabu, kazi yao tutawapa, ambao watafanya kazi fulani fulani za kutusaidia kama taasisi tuweze kwenda. Kanisa ambalo halina mradi mimi silitambui na silijui. Kanisa letu litakuwa ni kanisa la miradi, na tunaanzia hapa, huku nyuma tunaweka chuo, sio muda mrefu. Huwezi ukajenga complex ya namna hii alafu usiweke kitu kingine. Utakuwa unapoteza resources na nguvu. Tunataka tuwe na wanafunzi hapo. Kuna madarasa hapo ya kubeba wanafunzi 1200 yako nyuma pale. Ukumbi wa kwanza wanakaa wanafunzi 320, tunaenda kuweka ukumbi wa juu 320, ukumbi wa kule 320 na ukumbi wa juu 320. Tumeshapiga hesabu. Kwa watakaa wanafunzi ambao watakuwa wanalipa school fees, wanasomeshwa vinavyosomeka humo ndani. Tukimaliza kuachia hao, tutakuwa tunapata na mabaki, mabaki yanayobaki tunaingia wilayani tena kufanya kazi nyingine kule. Kadri tunavyoendelea tutapanuka. Haya ndiyo sera tulizonazo. Tumechelewa sana, lakini tumewahi, tunakwenda kwa jina hili ambalo Mungu ametupa, tutajenga na zaidi ya kujenga. Kwa niwaombe wana wa Mungu, kila mtu asijikurupushe. Kazi hii ya kuhusu wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Sema hivi, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Bwana, leo niinue, maana kazi hii, shughuli hii yanihusu mimi. Niwe na moyo mkuu leo hii nikaitende. Tangu leo naomba moyo wa kuitenda kazi yako, maana wewe Bwana ndiye uliyenipa, ndiye uliyenipa, nami natoa mali zangu, viwanja vyangu kujenga nyumba yako. Bwana, kazi hii yanihusu mimi, naomba moyo mkuu nikaitende. Amen. Makofi ya shangwe na vigelegele.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu.
Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.